الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على Muhammad وآله كما صليت على إبراهيم وآله، وبارك على Muhammad وآله كما باركت على إبراهيم وآله في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waalaikum salaam warahmatullah.
Tunaendelea na darasa zetu za tafsiri ya Qur'an tukufu. Tuko Suratul Anbiya, si ndio?
Naam,
Aya ngapi leo tunaanza?
21 insha Allah.
Anbiya aya 21 insha Allah taala. Ni muhimu kuvaa kwani haitoki hizo. Unataka watu wa nje wasikie? Watu wa nje hawajataka kuja huku, sasa sisi tunawafuata huku kwa nini? Mapenzi yenu. Haya. Suratul Anbiya aya mnanambia ya 21. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Am ittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun. Ndio 21. Ndio hapo tunapoanza. Law kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata fasubhanallahi rabbil arshi amma yasifun. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Am ittakhadhu min dunihi alihatan qul hatu burhanakum hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa fahum mu'ridun. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhanahu bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bilqawli wa hum biamrihi ya'malun. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kadhalika najzi adh-dhalimin. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim waja'alna fiha fijajan subulan la'allahum yahtadun waja'alna as-samaa'a saqfan mahfuza wa hum 'an ayatiha mu'ridun. Wa huwa alladhi khalaqa al-layla wan-nahara wash-shamsa wal-qamara kullun fi falakin yasbahun wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Tunaweka lengo hapo 35 kama tutafika. Tumeona maneno yameshikamana sana katika eneo hili. Suratul Anbiya aya ya 20. Amittakhadhu alihatan min al-ardi hum yunshirun. Am katika lugha ya Kiarabu inafanya kazi sawa sawa na au. Kwa hivyo tofauti yake ni wau na mim tu, au na am. Lakini kuna maeneo au am inafanya kazi za ziada ambazo au hazifanyi. Awi ami ikiwa mbele kule kuna sekna, ile wau itatiwa kisra na am vile vile itatiwa kisra, itakuwa amittakhadhu kwa sababu uko mbele kuna sekna. Lakini kama ingekuwa pana irabu ya fatha kisra au dhamma, ingekuwa am, kama vile am yaquluna iftarahu am. Kwa hivyo kutiwa kisra ni liltiqai sakinaini, kukutana sekna ngapi au vitu viwili vyenye sekna, ndio inakuwa amittakhadhu. A antum ashaddu khalqan amis samau, kwa sababu mbele kule kuna sekna. Lakini am Sasa hii am ambayo mara nyingi ikitumika hii inaonesha lile linalokuja mbele ndilo hasa lililofanyika. Manake au kama vile inaonesha khiari au shaka kwamba kati ya hili la mwanzo na hili la pili lolote lile mnalolifanya lolote litakuwa limefanyika. Ikiwa katika amri patakuwa ni khiari. Kwa mfano ukamwambia kula chungwa au embe, manake akhi ana khiari baina ya kula chungwa au kula nini? Kula embe, ikiwa unamruhusu. Ikiwa unatoa taarifa unasema aliyekufa ni Omari au Hamisi, manake una shaka, huna uhakika juu ya hawa kati ya hawa wawili nani aliyefariki. Kwa hivyo ile au ikitoa taarifa inatoa taarifa kwa shaka, na ikitoa amri inatoa amri kwa khiari, uchague baina ya hili au lile. Am ina matumizi tofauti zaidi ya hiyo au. Manake kama vile unakaa unajiuliza, sema huyu jamaa kasafiri au kafungwa. Ukiweka hiyo au manake una shaka, lakini ukiweka am kwa Kiarabu, hili la pili unalipa nguvu kuliko lile la mwanzo. Safara am hubisa, kasafiri au kafungwa, maanake hili la pili unalipa nguvu kuliko lile la kwanza katika am. Sisi hatuna matumizi ya am kwenye Kiswahili, sisi tuna ile au tu ya Waarabu, basi tunaitumia kote kote, pahala pa am tunatumia, pahala pa au tunatumia. Sasa ile am wakati mwingine inaleta kuwa lile la mbele linakuwa na nguvu kuliko lile la mwanzo katika mazungumzo, tofauti na au. Sasa hapa Mwenyezi Mungu anasema amittakhadhu, au wamefanya. Manake hili la pili la kufanya ndio kubwa zaidi kuliko lile la nyuma. Alihatan, au wamefanya viabudiwa minal ardhi, katika hii ardhi. Ndio maana hii mie sitaki ikae hapa karibu, naona ina mazogo. Nyie mnapenda tu, lakini mimi napenda ikae huku huku. Sababu mimi nikizungumza na cheza cheza, hii ukicheza cheza tu basi. Ine watu wanataka kila ninalosema walisikie watu wote, hiyo inakuwa tabu. Wengine watasikia baada ya kurekodiwa. Tendeni. Amittakhadhu, au wamefanya alihatan, viabudiwa. Kiswahili kingine nasema ndo tuseme wamefanya viabudiwa. Kwa hivyo hili la kufanya viabudiwa lina nguvu zaidi katika vitendo vyao kuliko hilo jingine. Minal ardhi, tena kutokana na hii dunia tu, udongo, chuma, jiwe, shaba, mbao. Na wengine wametengeneza sanamu za zamani zilikuwa za tende, wengine za nyama, inakuwa kama keki ya birthday. Wazungu wanafanya siku hizi keki ya birthday inaweza kutengenezwa kitu, hata wewe mwenyewe ukatengenezwa keki, jichwa lako hilo na chogo lako na masikio yako akatengenezwa keki, keki ikawa kama sanamu, alafu unakwenda kukata unakula. Kwa hivyo na wao walikuwa wanatengeneza keki alafu wanaiabudu, lakini keki ya tende au keki ya nyama, alafu wakimaliza shughuli wanaila. Vyote vilikuwa ni viabudiwa hivyo, minal ardhi, kutokana na hii ardhi wanavitengeneza tu. Hum yunshiruna, wao wanafufua. Hawa viabudiwa wanaweza wakafufua mtu. Ukichukua hiyo hum kwa kurudishwa kwa wanaoabudiwa, je, wanaoabudiwa wanaweza wakafufua mtu? Pamoja na kutengenezwa kuwa ni viabudiwa, wanaweza wakafufua mtu? Na wengine wamesema hum yunshiruna, wao wanavichonga, kwa sababu ile nashara ni kitendo pia cha msumeno. Msumeno kwa Kiarabu inaitwa minshar. Kwa hivyo nashara an-najjaru al-khashaba, seremala kapasua mbao bil minshari, kwa msumeno. Kwa hivyo wanazichonga wenyewe, wanatumia msumeno kukata mbao, wanatengeneza. Wako waliotafsiri kwamba au wametengeneza viabudiwa wanavichonga wenyewe, na hii ndio hasa inayoelekea zaidi kwamba umetengeneza viabudiwa wanavichonga wenyewe, wanavitengeneza wenyewe.
Ndio Nabii Ibrahim aliwajengea hoja ile ya kumwekea shoka yule mkubwa wao baada ya kuyavunja yale mengine yote. Akaanza kabiruhum hadha fasaluhum in kanu yantiquna, ili kubwa lao liulizeni kama wanaweza kutamka jambo hawa. Mnaabudu vipi basi vitu ambavyo haviwezi kujitetea, vinavunjwa, haviwezi kujielezea hata vikipewa nafasi kwenye kesi? Tena unakwenda kumwabudu vipi huyo? Akawabomoa ile hoja yao kiakili. Kwa hivyo tunasema hum yunshuruna, wao wanavichonga au wanavitengeneza. Na hii inaonyesha kwamba ni upuuzi sasa mtu kuabudu kitu anachokitengeneza mwenyewe, kwa sababu unachokiabudu kikuzidi wewe kwa uwezo. Sasa ikiwa wewe ndio unayekitengeneza, tena unakiabudu vipi? Na wewe ndio uliokizidi uwezo ukakitengeneza, tena alafu ukakiabudu, ni jambo ambalo haliingia akilini. Kwa hivyo, je, wamefanya viabudiwa dhidi ya Mwenyezi Mungu katika ardhi hii na wanavitengeneza wao wenyewe? Upumbavu huo. Mwenyezi Mungu anaendelea kuambia katika aya inayofuata ya 21 au 22 hiyo sasa. 22 Inasema lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata, ingekuwa ndani ya hivi viwili mbingu na ardhi kuna viabudiwa vingine visipokuwa Allah, illa Allahu la fasadata, basi vingeharibika hivi vya mbingu na ardhi vyote. Hii ni hoja kubwa sana ya kimantiki, inaitwa qiyas istithnai katika fani ya mantiki. Ukitumia lau katika ujenzi wa hoja unatumia kitu kinaitwa qiyasu istithnai. Kwa mfano ukasema chai hii ingekuwa na sukari ingekuwa tamu, lakini chai hii si tamu. Kwa hivyo matokeo yake itakuwa chai hii haina nini? Haina sukari. Nyama hii ingekuwa imewiva ingekuwa laini, lakini nyama hii si laini, ni ngumu, kwa hivyo haijawiva. Ile lau manake inge. Sasa ikitumika hiyo utatizama lile lililoambiwa inge au nge, lingekuwa au lisingekuwa. Sasa Mwenyezi Mungu anasema lau kana, ingekuwa fihima, katika hii mbingu na ardhi, alihatun, kuna waabudiwa wengine. Sisi tunasema viabudiwa kwa kuvidogosha. Illa Allahu, asiyekuwa Mwenyezi Mungu, viko vingine vinastahili kuabudiwa, basi la fasadata, zingeharibika hizi ardhi na mbingu zote zisingekwenda. Hoja kubwa sana imeletwa kwa maneno mafupi, lakini hoja kubwa sana. Katika falsafa wanazungumza mambo mengi sana kwenye hoja kama hizi. Hakuna nchi duniani ina marais wawili kwa wakati mmoja. Mmoja akiwa rais, mwingine atakuwa makamo. Mmoja akiwa rais, mwingine atakuwa makamu. Au mmoja atakuwa rais kipindi hiki na mwingine atakuwa rais kipindi kile. Lakini kwa wakati mmoja, nchi moja kuwa na marais wawili haiwezekani katika mfumo wa kuendesha madaraka yote, kwa sababu kila mmoja atataka aoneshe mamlaka yake dhidi ya mwingine. Ndio maana unaona hata kwenye baskeli ringi linalozunguka kwa pedal ni moja tu, jingine linafuata. Ingekuwa yote mawili yanazunguka kwa pedali, ingekuwa balaa. Hata kwenye gari watu wengi hawajui kwamba zile gia zote zinaingia kwenye maringi, aghalabu maringi ya nyuma tu ndio ilivyo. Yale maringi ya mbele kazi yake kuongoza tu. Nafikiri hata kwenye pikipiki na Vespa ni hivyo hivyo, ringi la mbele kazi yake kuonesha njia, lakini vitu vyote vinakamata kwenye ringi la nyuma. Sasa katika uendeshaji haiwezekani kabisa mamlaka mbili zenye nguvu sawa sawa zikafanya kazi zote kwa pamoja, haiwezekani. Lazima mamlaka moja iwe chini na nyingine iwe wapi? Iwe juu. Na kwa hivyo ingekuwa kuna viabudiwa vingine visivyokuwa Allah, mambo yangeharibika. Na Waswahili wanasema fahali wawili hawakai zizi moja. Kila mmoja anataka kutamba, matokeo yake itakuwa ni vita. Na manahodha wengi huzamisha nini? Chombo. Na wapishi wengi huunguza mchuzi. Lazima jambo lisimamiwe na mmoja, alafu wengine wawe wasaidizi, vinginevyo vyote litakuwa ni tatizo. Na kwa hivyo katika hali ya uungu, Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu zaidi ya mmoja. Tumefahamiana?
Basi lau kana fihima alihatun, ingekuwa ndani yake kuna viabudiwa vingi, illa Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, la fasadata, vingeharibika hivi vya mbingu na ardhi. Ile fihima, mbingu na ardhi zisingekwenda, na kwa hivyo ulimwengu ungeharibika. Hiyo ndio qiyasu tamthili, qiyasu istithnai, samani, qiyasu istithnai katika mantiki. Hebu tuseme sote qiyasu istithnai, ndio inaitwa hivyo. Fa subhanallahi, basi utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu, rabbil arshi, mola wa arshi, amma yasifuna, dhidi ya wanayo yaelezea. Fa subhanallahi, basi utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu, katakasika, yuko peke yake. Hayo yote ni maelezo tu yanatolewa na watu kwamba kuna Mungu wawili, kuna Mungu watatu, kuna Mungu kadha wa kadha. Hamna, ni mmoja tu, katakasika na yote hayo ni maelezo tu. Ni sasa mtu anakuelezea wewe kwa sifa ambazo huna. Yule jamaa hana pesa pale alipo, hata shilingi 100 mfukoni hana. Alafu kwa taarifa yako na suruali yake haina vifungo. Shati lake unaliona ile kati ya viraka 12. Sasa hayo si maelezo tu, anasema ukitizamwa kama hayo yote anasema we huna tena, kuna nini? Si porojo tu. Kwa hivyo subhanallah, basi ametakasika Mwenyezi Mungu amma yasifun, dhidi rabbil arshi, mola wa arshi. Na tumesema hii arshi mara nyingi kwenye hizi darasa, lakini tunategemea ufuatiliaji wa mtu. Tumesema neno arshi hili lina maneno mengi kwa wanazuoni kwamba arshi ni kitu gani. Wako wanaona arshi ni kiti, wako wanaosema arshi ni ikulu, Kila mmoja anaeleza kinamna yake. Lakini kwa Qur'ani arshi si kiti, kwa sababu Qur'ani imekitaja kiti, wasi'a kursiyuhu samawati wal ardi, na ikatumia neno kursi ambayo maana yake ni kiti moja kwa moja, haikusema arshi. Lakini watu wamebabaika kwenye kile kisa cha Suratul Namli kwamba wala ha arshun adhimun, na yule malaika alikuwa na arshi kubwa, malkia yule na arshi kubwa, basi wakasema kiti kikubwa. Na aliposema nakiru laha arshaha, itatanisheni arshi yake, wakasema labda kiti hichi ndio kitatanisha. Lakini tumetoa maelezo haya hasa tulipokuwa tukitafsiri sura ile, tulisema maneno mengi sana. Tulisema arshi manake zaidi inafanana na mamlaka au ikulu. Ni tukasema katika ile aya inasema wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania, na wataibeba arshi yako juu yao siku hiyo wanane. Kiti gani kinachobebwa na wanane? Jeneza. Jeneza nabeba watu wangapi? Wanne, wakati mwingine watano, au sita, inategemea. Ikiwa wawili nyuma, wawili mbele na mmoja akaamua kujitwika katikati, wanakuwa wangapi? Watu siku wengine wanaingia katikati pale kutia bichwa, wanakuwa watano. Lakini kiti kinachobebwa na watu wanne, watu wanane, haielekei. Wayahmilu arsha rabbika fawqahum yawmaidhin thamania. Na pale kubeba kwenyewe wala sio kwamba malaika watajitwika hiyo arshi ya Mwenyezi Mungu, watabeba majukumu. Ndio tafsiri tunayoikubali sisi ya kuendesha mambo wanane, kwa sababu ulimwengu utaharibiwa wote. Sasa nani atakayeendesha kila kitu? Watabaki wanane tu ndio wanaendesha mambo yote, na wametajwa kwa majina katika baadhi ya vitabu. Lakini sitaki kurudia hayo, nimeshasema katika darasa zilizopita. Kama hamkuhudhuria au hamkuzingatia, sina lazima kurudia. Ikitokea maeneo kuyasema nitasema. Hapa nagusia tu. Rabbil arshi, mola wa arshi, amma yasifuna, dhidi ya wanayo yaelezea. Wanaelezea mambo mengi, lakini Mwenyezi Mungu ametakasika nayo. Hayo ni maelezo tu. La yusalu amma yafalu, hahojiwi kwa anayoyafanya Mwenyezi Mungu. Yeye sio masul wa kwenda kuulizwa kwa nini umefanya hivi. Ya nani atakayemhoji Mungu? Kwa sababu kumhoji mtu manake ni kumzidi, ukawa wewe mkubwa unamhoji, au umetumwa na mkubwa ukamhoji. Kwani wakija polisi wanakuhoji, si wamekuzidi we? Au wametumwa na anayekuzidi ndio maana wamekuja kukuhoji. Sasa Mwenyezi Mungu ahojiwe na nani? Naye hakuna anayemzidi. Kwa hivyo haambiwi Mungu kwa nini fulani umemfanya maskini na fulani umemfanya tajiri? Kwa nini huyu umempa sura hii na yule umempa sura ile? Kwa nini umempa rangi hii, yule umempa rangi ile? Kwa nini huyu umempa mitihani hii, huyu hukumpa mitihani hii? Haulizwi. Anaombwa tu. Ya Rabbi, ikiwa umeniamulia hivi Basi naomba uniwepesishie niyaweze haya majukumu. Lazima unyenyekee. Usianze we Mungu namna gani? Kuna watu unawapa utajiri, mie lofa hapa nilipo nanuka umaskini, shilingi 100 inanishinda. Vipi mambo haya? Mungu la yusalu, haojiwi ama yafalu kwa anayoyafanya. Yoyote yale anayofanya. Na kila analofanya lina hikma yake. Inawezekana wewe huijui hikma hiyo, lakini yeye anaijua. Kwa nini kalifanya? Kalifanya hivyo hilo jambo. Kila kitu kakifanya kwa hikma, kwa hikma yake. Ndio wazee wa zamani walikuwa na maneno mengine yanakera kidogo. Wakimwona mtu mlemavu wanakwambia, "Mbona unafikiri Mungu kamuonea?" Hajamuonea yule. Angekuwa kama sisi yule angekuwa mkorofi, bora vile ndo kakatwa makali. Ukiwaambia hivi walemavu wanakasirika kwa kweli, wanasema si kweli. Lakini haya ni maneno walikuwa wanasema wazee wetu zamani. Si lazima kuyaitakidi, lakini wao wanasema Mwenyezi Mungu akosei. Wewe umepewa kilema, basi shukuru Mungu tu. Shughulika na hicho kilema chako, kama kinapona kitibu, kama hakiponi ishi na kilema chako. Lakini sasa binadamu ndio wanashindana. Mengine afadhali mtu atatafuta unafuu katika maisha, mengine hatafuti lolote. Kazaliwa mweusi anajipaka mkorogo awe nini? Awe mweupe. Sasa huo ni ujinga. Na mwingine kazaliwa mweupe anajianika kwenye mchanga wa pwani ili apate kiza kiza kidogo hivi. Mwingine ana nywele ngumu anazitia makalkiti na nini ziwe za tambi laini, weaving sio nini, wana mambo ya uchunguzi bora. Na hasa jamaa zetu hawa akina mama ndio zaidi kuliko sisi. Lakini kuna wanaume wengine kama mabaradhuli siku hizi nao wanatia ma weaving kwenye manywele yao, wanapaka makalkiti madubana gani sio marangi. Mwingine ana mvi kama mie, basi anataka zisijulikane, anakwenda anazipiga rangi nyeusi tena hasa kwenye nywele aonekane kijana bado, ili akipiga zile hello sister watu wampate. Matabiina alikuwa anapaka hina. Hina si tatizo, hata ikifanya rangi ya njano nyekundu bado itajulikana kwa nywele, ndevu zile zina mvi au nywele zile zina nini, zina mvi, kwa sababu ile rangi ya hina itaonesha kwamba huyu kapaka hina. Kwa nini alipaka hina? Kwa sababu alikuwa na mvi, bado hajapotea. Ule ni urembo, lakini haukakatai maumbile jinsi yalivyo. Sasa binadamu ndio kazi yetu hiyo, tunamuhoji Mungu kwa alichokifanya. Wa hum yusalun, na wao wanahojiwa. Chochote binadamu anachokifanya anahojiwa tu. Atahojiwa na binadamu wenzake na atahojiwa na Mwenyezi Mungu kwa nini alifanya vile. Siku ya Kiyama kutakuwa na maswali ya namna gani ulitumia umri, namna gani ulitumia ujana, namna gani ulitumia mali, namna gani ulitumia ujuzi wako. Utahojiwa tu kwa chochote ulichokitumia, kwa sababu kakupa Mungu. Na hapa duniani unahojiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa nini kavaa vile? Hata kama hawakwambii moja kwa moja, wakikutizama tu, mbona kavaa miwani leo? Yameingia yale machotongo ya Nairobi, basi tayari umeshapata jibu lake. Mbona shekhe naye juzi alikuwa nalo moja lishatoka? Kakocha kwa maji ya chumvi. Basi lakini umeshapata jibu lake. Watakuhoji tu binadamu, ama kwa kukwambia moja kwa moja au kwa kuhoji kwenye majibu kwenye akili zao, alafu wakajibu. Ndio hayo hayo lazima watafanya. Mbona anakonda siku hizi? Mambo yake magumu yule. Hii mbona kafanya kitambi namna ile? Kwa mchezo kapandishwa cheo ofisini. Wanahoji tu maisha ya kila mtu. Na binadamu atahojiwa tu duniani, watamhoji binadamu wenziwe, na akhera atahojiwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu hahojiwi na yoyote kokote kule. Imekuja tena, amittakhadhu min dunihi alihatan, au wamefanya dhidi ya Mwenyezi Mungu viabudiwa. Kule kasema amittakhadhu min duni, amittakhadhu alihatan min al-ardi, huku anasema amittakhadhu min dunihi alihatan, au wametengeneza dhidi yake viabudiwa. Manake wakati mwingine hivi viabudiwa vina namna mbili kutengenezwa. Watu wanaweza kutengeneza kiabudiwa dhidi ya Mwenyezi Mungu, yani kikaa kama kinashindana, imekuwa kama vile chama cha upinzani, kwamba Mungu akisema hivi nyie mnasema hivi, akitaka hili nyie mnataka hili, yani mshindane. Hao wanakuwa min duni. Halafu kuna wengine wanakuwa sio min duni, wanasapoti, lakini na wao na sie tumo, wanajitia kwenye shengesha kwamba ukifunga Jumatatu na hapa ulete kafara ya marashi. Ndio hata watu wale wenye kufuga maruhani kwenye vichwa wasema mie ruhani bwana, simwambii afanye mambo mabaya, namuongoza afanye mambo mazuri, lakini Jumatatu mie ntilie marashi na yeye afunge. Hawa si minduni, hawapingi, lakini wanakupelekesha kuwa na wao wanakuwemo katika orodha. Orodha ya kuletewa wewe marashi siku ya Jumatatu kwa sababu mmefunga imetoka wapi? Kaitengeneza nani orodha hiyo?
Nani katengeneza orodha hiyo? Na wewe sasa unaifuata. Siku ya sikukuu ukichinja mbuzi uchinje wawili, mmoja chinja kwa ajili ya udhiya, mmoja uchinje kwa ajili ya ruhani lako. Hapingi, anasema chinja, lakini na mimi nichinjie. Sasa huyu si minduni, huyu anakupitisha mle mle, lakini anachukua jambo ambalo si haki yake. Yule minduni anakwambia sasa, bwana hapa lete mtungi wa pombe. Chetu nataka gongo safi, ile ukiifunua unakwenda chafya. Sasa huyu minduni, kwa sababu anapovitaka yeye ni dhidi ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kuna pro and against, wale ambao wanakwenda sawa sawa lakini wanataka mambo si yao, na wale ambao wanakwenda kinyume kabisa, wote wamekatazwa. Tumefahamiana vizuri hapo? Sisi tunayo tumeyakataa hayo. Kwamba bwana nyie kwenu yuko wapi? Leo hajaja yule Mpemba mwenzangu. Sisi tuna viringe vya asili huko Pemba vya kurithi. Sasa kuna kimoja mpaka kimekufa, kimenisubiri mie mpaka kimekufa, sijenda wala sendi, na nikenda nakipita kwa kule, hata mkono usikitole hicho kifilie mbali. Vya jadi sasa vya kurithi. Mimi ningetaka kuwa mganga, ushekhe ungekuwa hauna maana kwangu. Mimi ningekuwa saizi nachukuliwa maskati wapi kwa mandege na kurudi na mapesa kibao kibao. Unachagawa na nini? Matu matu kimatuka, sisi watu ni wazuka, tuogopa kufa tutanuka. Napeleka vitu napandisha, nachagawa. Ni wala mkeniita wenyewe wenyewe huko, mkaja ngechagawa, lakini wapi hayo sikuyataka. Tunao mkondo huo tumeyakataa. Tena wala si kwamba kwenda kuudhi watu na nini, yamo mle mle pro, lakini yana shubha, yana utata wa wewe kutaka mambo ambayo anafanyiwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bora kuyaweka pembeni. Na yale ya against sasa ndo yanakuja, na mle utapata tamaa mwisho. Atakuja mtu ana pesa zake, atasema kuna mwanamke namtaka, umwachishe na mumewe. Haya ishakuwa min dunillahi sasa, kwa sababu Mungu hataki ndoa ifanyeje? Ivunjike. Sasa na wewe tamaa, ushaweka burungutu la dola pale, bwana mkubwa, unakwenda unabomoa kule, unafanya sihru tafriqi, yufarriquna baina almar'i wa zawji. Halafu unakuja kufanya sihru aljam'i, unamuoanisha tena na huyu kule, unavunja huku unajenga, unafanya kazi za kina Haruta na Maruta. Sasa balaa. Lakini huku duniani utaonekana una magari, una majumba, una nini, una ghasia. Simu lako wewe moja lina kila kitu mumo, TV umo umo, sijui nini, kila kitu. Ukitaka kuzungumza na mtu mnaonana, ghasia na nini, kila wakati unanukia maperfume hayapatikani katika nchi yetu. Lakini ukishakufa unakutana na hesabu ngumu kweli kweli, faili lako la kwambia hii hapa ngoma. Raditum bil hayati dunya min al akhirah, Mliridhia zaidi maisha ya dunia kuliko maisha ya akhera. Haya, twendeni sasa, panakuwa pagumu. Kwa hivyo lazima kufika mahala mtu ukatahadhari. Akhera ndio lengo, hapa duniani tunapita. Qul hatu burhanakum, sema leteni hoja yenu. Leteni hoja yenu ya kuwafanya hawa waabudiwa wengine dhidi ya Mwenyezi Mungu. Leteni hoja yenu kwamba wako wanaoweza kuabudiwa dhidi ya Mwenyezi Mungu, wako wanaoweza kupambana na Mwenyezi Mungu, ikawa kalitaka Mungu jambo wao wanapangua. Leteni hoja yenu. Wakati atakalo Mungu ndilo huwa, ndo pekee mwenye shani na kuwa. Sasa wako watu wanaweza wakapangua analipanga Mwenyezi Mungu. Hakuna wa kutengua uamuzi wa Manani. Hakuna alichoamua Mwenyezi Mungu hicho. Ma qadara Allahu kana, alilolikadiria Mwenyezi Mungu lazima nini liwe, la budda an yakuna. Sasa mnakaa mnafanya nini huku? Mnacheza nyie na kadari ya Mwenyezi Mungu, hamwezi kuichezea. Leteni hoja yenu. Hadha dhikru man ma'iya, hii ni kumbukumbu ya wale walio pamoja na mimi, wa dhikru man qabli, na kumbukumbu ya wale waliokuwa kabla yangu. Na hapa kama hujatulia sana unaweza ukasema min hadha dhikru min ma'iya wa dhikru min qabli, ushazoea kule min, lakini hapa ni man. Hadha, hii Qur'ani au huu Uislamu, dhikru man ma'iya, ni kumbukumbu kwa wale walio pamoja na mimi, wakumbushwe mambo ya Uislamu, nini anataka Mwenyezi Mungu, kwa sababu binadamu ana tabia kujisahau katika huu ulimwengu. Wewe chukulia sala tu, wakati mwingine Kama adhana haijaadhiniwa uko busy unajisahau, ile adhana ndio inakushtua. Na kama hakuna umeme kwa siku hizi hujaisikia adhana, sasa kumbe ishaadhiniwa, hakuna umeme nini, tayari ishakupita. Kwa hivyo sala inahitaji kukumbushwa, saumu inahitaji kukumbushwa, zaka inahitaji kukumbushwa, hija inahitaji kukumbushwa, haki zinahitaji kukumbushwa, madhambi vile vile yanahitaji kukumbushwa ili yaachwe, sio yatekelezwe. Kwa hivyo Uislamu na Qur'ani iko katika kazi ya kumkumbusha binadamu, kwa sababu binadamu kaumbwa awe anakusahau vile vile wakati mwingine. Kwa hivyo dhikru man ma'iya, kumbukumbu ya walio pamoja na mimi, wa dhikru na vile vile kumbukumbu man qabli, waliokuwa kabla yangu. Qur'ani wakumbusha kufuata vitabu vyao, na kama wamepotosha vitabu vyao basi waambiwe mmepotosha katika haya maeneo. Qur'ani inanyoosha maneno, na vile vile kwao inakuwa kumbukumbu. Na kwa hivyo Qur'ani imekuja sio tu kusaidia wanaoiamini, hata wale ambao wanadai kuamini vitabu vingine, Qur'ani pia inawasaidia. Basi wavitizame vizuri hivyo vitabu vingine, halafu mengine tutajuana kwa Mwenyezi Mungu huko. Ndio maana watu wengine wanasema nyinyi Waislamu hamzungumzi mambo ya dini yenu tu, mpaka na dini za watu wengine mzitaje. Ndiyo, kwa sababu ndio dini yetu inavyotutaka. Tutaje yetu na tutaje ya wenzetu. Kama kwenu nyie mmeambiwa mtaje yenu msitaje ya wenzenu, endeleeni na muongozo wenu, na sisi tunaendelea na muongozo wetu. Sisi tunataja yetu na ya wenzetu yanapohusu. Tumefahamiana? Na ndio Qur'ani ilivyotutaka. Dhikru man ma'ya, kumbukumbu ya walio pamoja na mimi, wa dhikru man qabli, na kumbukumbu ya walio kabla yangu mimi. Bal aktharuhum, tena wengi wao, la ya'lamuna alhaqa, hawaitambui haki, fahum muridun, basi wao ni wapuuzaji, ni wenye kupuuza. Mu'riduna a'rada, wana bijanibi, hupuuza na akenda mbali kwa upande wake. A'rada hupuuza, wanaa na akenda mbali, bijanibi kwa upande wake, yani akavutia kwake tu basi, binadamu. Kwa hivyo anasema bal aktharuhum, tena wengi wao, la ya'lamuna alhaqa, hawaitambui haki, hata katika hivyo vitabu vyao haki hawaitambui, achilia mbali kwenye kitabu chetu. Fahum mu'ridun, basi wao ni wenye kupuuza, hawataki kufuata mambo ya vitabu. Zamani ilikuwa wanasemwa sana wasokuwa Waislamu kwa wanapuuza vitabu vyao, wale wa Taurati Mayahudi hawaifuati, wale wa Injili wa Manasara hawaifuati. Lakini siku hizi inaonekana tabia ya kupuuza na sisi Waislamu pia tunayo, na sisi hii Qur'ani yetu pia hatuifuati. Tumefahamiana? Sisi wenyewe Waislamu tunaipuuza hii Qur'ani katika maeneo mbali mbali mbali. Na utashangaa ukaenda katika nchi za Kiarabu, unakwenda katika nchi za Kiarabu sasa hivi unakuta wao Arabu ni wapuuzaji wakubwa wa Qur'ani wakati mwingine. Mpaka unashangaa, unaweza kwenda wewe kwa unajua kusoma Qur'ani vizuri kuliko yeye aliozaliwa pale. Ukawa wewe unapenda kusali kuliko yeye aliozaliwa pale. Ukawa unapenda wewe sunna za Mtume kuliko yeye aliozaliwa katika maeneo yale ya Arabuni. Kwa hivyo imekuwa sasa hivi kupuuza, hata sisi Waislamu tunapuuza mambo ya dini yetu. Wama arsalna min qablika min rasulin, na hatujatuma kabla yako yoyote mtume. Ile min pale tunaitafsiri yoyote mtume kwa sababu ya taukidi kule kwenye ma ya nafya. Wama arsalna min qablika, na hatujatuma kabla yako wewe Muhammad, min rasulin, yoyote mtume, illa isipokuwa. Ingekuwa maneno yatasimama hapa, hatujatuma kabla yako wewe yoyote mtume, ikaisha hapa, manake itakuwa Muhammad ni mtume peke yake. Lakini sio makusudio, ndio maana ikaja illa kule mbele, isipokuwa, manake wako tuliowatuma, lakini kwa jambo hili lazima liwepo. Wama arsalna min qablika min rasulin, na hatujatuma kabla yako wewe Muhammad yoyote mtume isipokuwa illa nuhi ilaihi, tunampelekea wahi huu, kuonesha kuwa hakuna mtume ambaye hajapewa wahi huu unaofuata sasa. Ni principle hiyo kwa kila mtume, na ndo pale wanapofanana mitume wote katika jambo hili la msingi. Kwanza wakaitwa mitume wote. Jambo gani? Annahu, ile huu ni dhamiru shani, ya kwamba, ndio maana yake. Illa nuhi ilayhi, isipokuwa tunampelekea wahi. Nuhi, tunampelekea wahi, sio jina la Nabii Nuhu hapa, ile nuhi tunampelekea wahi ilaihi, yeye huyo nabii au huyo rasul.
Annahu, ya kwamba wahi wenyewe, la ilaha illa ana, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi. Huo ni wahi wa kila mtume. Hakuna mtume anayeruhusiwa kuabudu mwingine. Ile la ilaha illa Allah ni sehemu ya kila nabii. Hakuna nabii yoyote aliyekuja akaacha kusema la ilaha illa Allah. Wote wamesema hivyo. Nimeweka kwambeni, kuna baadhi ya watu hasa wa jamii ya Kibohora wakienda kuzika, wakitoka msikitini wamepakia jeneza, wanakwenda makaburini, wao wanaleta dhikri kwa sauti na wanaanza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Adam Rasulullah. Wanaingiza Adam. Akimaliza wanaitikia wote, ule msemeshaji anaanza yeye, alafu na wale wanaitikia la ilaha illa Allah, la ilaha, ingawa wao Wahindi ile Allah haipata, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Adam Rasulullah. Alafu ikimalizika hiyo anakuja Idrisa Rasulullah, inakwenda hivyo hivyo, Nuhu Rasulullah, wote mpaka inafika Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Rasulullah. Ukifika hivyo jua mshafika makaburini, mnakwenda kuzika. Na kama hamjafika pako mbali, anaianza tena, ana rewind mkanda. Ni bid'a, si jambo ambalo lilifanyika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wala wakati wa masahaba wala wakati wa matabini. Wao kwa wao wameona bid'atun hasana, kwa wale ambao wanaona kwamba unaweza ukabuni jambo likiwa zuri. Lakini wanazuoni wengi wa Kiislamu wanasema hakuna kubuni katika mambo haya, kama Mtume hakufanya tusifanye tu, na huo ndio msimamo wangu mimi. Lakini natolea mfano tu kwamba jinsi manabii wanavyoungana wote katika ile la ilaha illa Allah. Kwa zama za Adam inakuwa Adam Rasulullah, kwa zama za Idris inakuwa Idrisa Rasulullah, kwa zama za Nuh inakuwa Nuh Rasulullah. Basi hivyo hivyo kwa kila nabii mpaka inafika Muhammadu Rasulullah. Kwa hivyo manabii wote katika kipande hichi cha la ilaha illa Allah wanaungana kwa kueleza jambo hilo hilo moja, annahu la ilaha illa ana, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, anasema Mwenyezi Mungu. Na ana hii kwenye alifu yake pamewekwa kiduara huko juu kama sekna. Misahafu ya zamani walikuwa hawaandiki hivi, lakini hii ya sasa katika uhakiki wa visomo wameiweka hiyo kukwambia hapa alifu usivute, unasema ana, usiseme ana. Kwa kawaida hiyo ni ana, zile a mbili, ana, A N A A, ana. Lakini hapo useme ana, A N A, ana. Kwa hivyo unasema annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Ana, usiseme ana fa'buduni, usivute hapo. Ndio hicho kiduara cha juu hapo kinakukataza kuivuta alifu. Katika kisomo kilichohakikiwa ndivyo alivyosoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyosoma masahaba wakubwa. Ana hapo hakusema ana, la ilaha illa ana, hapana abudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'buduni, basi niabuduni mimi, basi niabuduni mimi. Yaul mutakallimi mahdhufa wal kasratu qablaha dalilun ala hadfiha. Ndio maana imewekwa kisra hapo fa'buduni, ilikuwa asili yake fa'buduni, na viraa vipo viwili hapo, kiraa cha kusimamia sekna na ndo mashuhuri kwetu, annahu la ilaha illa ana fa'budun. Alafu kuko kiraa cha kuitamka kisra kwa ncha ya ulimi au kwa kiwango kidogo, annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Fa'buduni, unaigusa tu ile ngoma ya msondo au ile tutu, fa'buduni, fa'buduni, sio fa'buduni, usilipige lote, fa'buduni. Na humu ni kila penye nuni yenye kisra peke yake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ni ndogo tu, usije ukalipiga tutu. Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Fa'buduni.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, usende huko kwa mashuhuri unaigonga kidogo tu pap, huwezi bakia na hayo majaka yako. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Au kama unaweza mambo ya raumu na warshi unakwenda tu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Kinaitwa kiraa cha kukamata uzi wa gitaa. Hicho nacho kipo, lakini kina taratibu zake. Ukijui usiingie, piga hili ile uliosomeshwa chuoni na mwalimu wako alif b t c, mwalimu kavaa msurumbwete, ngoma imekwisha. Haya, twende. Illa ana fa'budun fa'buduni fa'budun. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada, na hawajachoka washenzi hawa. Waqalu, na wakasema ittakhadha ar-rahmanu walada, amefanya mwingi wa rehma mtoto. Shenzi wakubwa hao hawajachoka kumsema Mwenyezi Mungu dhidi ya vile alivyo, amma yasifuna. Fa subhanallahi rabbil arshi amma yasifuna, ametakasika na hayo wanayosema washenzi wakubwa. Waqalu, na wasema pia ittakhadha ar-rahmanu walada, amefanya mwingi wa rehma mtoto. Na hapa nataka nitanabahishe itikadi ya kuwa Mungu ana mtoto ni kongwe sana, si ya jana na leo. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam kazaliwa ameikuta, kwa sababu jambo la kusema Nabii Isa ni mwana wa Mungu limeanza kabla yeye hajazaliwa. Na kusema Uzairu ni ibnullah limeanza kabla yeye hajazaliwa. Kwa hivyo hata Uislamu huu wanaofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam wetu sisi bado ni mdogo umri wake ukilinganishwa na itikadi ya kusema Mungu ana mtoto. Na iligawika katika namna mbili. Kuna itikadi moja inasema Mungu kazaa hasa, yani kuna mbegu hasa zake zimeingia kwenye binadamu. Hiyo hata wao nafikiri sasa hivi wanaikataa, au waliokuamini itikadi hizo sasa hivi wanaiacha, manake haizungumziki, kwa sababu kibiolojia tu science ina prove failure kwamba kuchukua mbegu ya ng'ombe ukaitia kwenye tumbo la mwanamke anazaa mtoto wa aina gani? Halafu anaishi, ata survive. Kwanza wanasayansi wengi wanasema haiwezekani mimba kubebwa kwa mbegu za ng'ombe katika binadamu, lakini yako matukio ya wanadamu wanadai kwamba alizaliwa kiumbe kafanana kidogo na ng'ombe na nini, halafu akafa. Kwa kuna wale wanaosema hawezi kuishi, na kuna wale wanaosema haiwezekani kabisa mimba kutunga, kwa sababu michakato ya mimba ya ng'ombe na binadamu ni vitu tofauti. Bora ungesema nyani kidogo, nyani anaweza kuwa kakaribiana na binadamu. Sasa wewe ukamtandike rungu paka, halafu unasubiri watoto baada ya miezi mingapi? Mimba yako wewe ni miezi 9, paka sasa atazaaje kitoto cha miezi 3 huyu kwa mbegu ya binadamu au mbwa? Sasa ikiwa sisi binadamu na wanyama tu haiwezekani mambo yetu haya ya kuingiza mbegu huku na huku, ama hakipatikani kitoto au hakiwezi kuishi kitoto kitakachozaliwa tena, itakuwaje baina ya Mungu na binadamu? Sayansi haiwezi kukubali. Sayansi isiyoamini Mungu haikubali, na hata ile inayoamini Mungu haitokubali. Na kwa hivyo sasa wamefika mahala itikadi ya kusema mwana wa Mungu imekosa nini? Imekosa mashiko. Tumefahamiana kisayansi. Sasa tunabaki itikadi nyingine ilikuwepo Kongo, inasema lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, kama inavyosema Qur'ani na kama inavyosema Injili ya Isaya, Mungu wako Bwana wa majeshi hakuzaa wala hakuzaliwa. Imo kwenye vitabu vyao vile vile. Lakini wakasema ni sisi binadamu, isipokuwa Mungu kampenda tu akamfanya kuwa mwanawe, yaani kamchagua tu, Kama vile siku hizi vijana tunaitana mwanangu wewe. Unamuita mtu mwanangu wewe, eh? Yaani kapanga tu Mwenyezi Mungu kuchagua kusema huyu ni mwanangu kwa mapenzi tu, sio kwa sababu ni damu yangu. Nampenda tu, meamua awe mwanangu. Ndio hiyo ittakhadha waladan. Mwenyezi Mungu kafanya tu mtoto kwa kuchagua wenyewe. Sasa hivi ndio inatetewa tetewa na hao wengine kwa kiwango fulani ambao wamepunguza kidogo, lakini bado Qur'ani inakataa pia itikadi hiyo. Inasema hivi na kule kama lam yattakhidh sahibatan, wala hajafanya mpenzi wala mtoto, hajachukua mwanamke akasema huyu mke wangu, kama tunavyotania sisi kijukuu chako akasema huyu mke wangu. Mungu hana matani haya. Wala hajafanya mtoto kwa kusema huyu nampenda basi nimemfanya kuwa mwanangu. Sisi kwenye dini yetu haipo. Waqalu ittakhadha arrahman walada, na wakasema mwingi wa rehema akafanya mtoto. Yani Mwenyezi Mungu kamchagua mtu mmoja hivi akasema huyu mwanangu. Subhanahu. Likija neno hili subhanahu katika Qur'ani maana yake linakataa lile jambo lilosemwa. Utakatifu ni wake, katakasika, hafanyi mambo hayo. Hapana, si kweli, ndio maana yake. Bal ibadun mukramun, lakini ni waja wenye kuheshimiwa tu, viumbe wa Mungu aliowapa heshima tu basi. Hao mnaosema wamefanywa watoto wote hao, Uzairi, Isa, malaika, sijui nani, ibadun mukramun, ni waja waliopewa heshima tu na Mwenyezi Mungu. Sasa tena ile heshima waliopewa na Mwenyezi Mungu nyewe mnaigeuza kuwa ni watoto. Ile ni heshima kawapa, kawakirimu. Bal ibadun, hapana, ni waja wema mukramuna, waliopewa heshima na Mwenyezi Mungu. Na binadamu wanatakiwa waheshimu, lakini hawafiki daraja ya kuitwa nini? Kuitwa miungu. Ikiwa ni malaika, ikiwa ni binadamu, hawaitwi miungu wala hawaitwi watoto wa Mwenyezi Mungu. Ni waja wema waliopewa heshima. Basi ndio Uislamu unaishia hapo, haumpandishi mtu kufika daraja akawa mwana wa nini? Mwana wa Mungu. Tena isitoshe, la yasbiqunahu bilqawli, hawamtangulie Mwenyezi Mungu kwa kusema. Hawamzidi Mungu kwa maneno wala hawamtangulii, wana adabu zao. Ndio ile umekaa mbele ya mzee wako husemi kwa sababu mbona uko kimya, unasubiri ruhusa. Au kama unataka kusema, sema baba anataka kukwambia jambo, haya niambie. Sio mambo ya sasa. Dingie, hebu sikiliza bwana, eh? Hajakupa ruhusa yote unamuita dingi. Awe babu vipi wewe, eh? Lazima upewe ruhusa ya kusema. Sasa hawa hawamtangulii Mwenyezi Mungu kwa kauli, hawamvunjii Mwenyezi Mungu heshima. Ni waja wema ambao wanasubiri wapewe ruhusa ya kusema, ndio wanafanyaje? Wanasema. Sasa vipi tena watakuwa watoto wa Mungu? Hakuna habari hiyo. Wahum bi amrihi ya'maluna, na wao kwa amri yake wanatenda, wanatekeleza amri walizopewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hawatambi chochote mbele ya Mwenyezi Mungu, wanatekeleza amri wanazopewa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa ni waja tu walioheshimiwa na Mwenyezi Mungu na hawamtangulii kwa kauli, na wao amri yake wanaitekeleza, wanafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anajua vilivyo mbele yao na vilivyo nyuma yao. Kawatangulia yeye kwa ujuzi, anayajua ya mbele yao na ya nyuma yao, katika maana pana ya kwamba yatakayotokea baadaye kuwahusu wao anayajua, na yale yaliyotokea mwanzo kabla ya kuzaliwa kuwahusu wao pia anayajua. Wewe unaweza kuwa ukiulizwa babu wa baba yako alikuwa na sura ipi, huwezi kuielezea kwa sababu hakukuwa na picha. Na ukishakufa vijukuu vyako vitachukua sura gani na vitukuu vyako huwezi kuelezea kwa sababu hutokuwepo duniani. Lakini Mwenyezi Mungu yale ya mwanzo kabisa yanayohusu mitume anayajua, na yale ya mwisho anayajua. Tumefahamiana? Ndio maana Maulidi ya Barazanji wakati mwingine husema maneno mazuri kidogo. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada sawnan lismihi taraku sifaha falam yusibhu ma'aruhu min adamin ila abihi wa ummihi saratun sara nuru nubuwati fi asariri ghurarihim albahiyya atiri. Watu wanasema Sheikh Msabah mtu wa sunna, alafu mabeti ya maulidi yako kichwani. Ndiyo, kama kuna mtu anaweza kuichukua Biblia akaiweka kichwani, tena mimi kuweka maulidi kichwani, kosa lake liko wapi?
Mwenyezi Mungu amehifadhi, hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin, kwa ajili ya heshima tu ya Muhammad huyu, ndio ile ibadu mukramuna, abaahul amjada, wazazi wake waheshimiwa, abaahul amjada saunan lismihi, kwa ajili ya kulilinda tu jina lake, basi kawahifadhi mpaka baba zake huko nyuma. Taraku sifaha, waliacha ushongo. Waliacha nini? Ushongo, mambo ya tandika tandika. Falam yusibhum aruhu, kwa hivyo haikuwapata aibu yake ule ushongo, ule ukoo wa Mtume kaanza kulinda tangu huko nyuma, min adamin ila abihi wa ummihi, kutoka kwa Adam mpaka babake na mamake, hamna ushongo. Saratun sara nuru nubuwati, nuru katika nuru ya utume, au imetembea nuru ya utume, fi asariri ghurarihimul bahia, katika vitanda vyao vyeupe vinapotakata. Lakini hakusudii vitanda, sehemu zinazokaa mbegu kwenye huo mtungi huko na kwenye sehemu nyingine, kahifadhi vitanda hivyo vinamlea Muhammad mbegu kwa mbegu mpaka kazaliwa. Ibadu mukramun, ni waja ambao Mwenyezi Mungu kawaheshimu, kawajengea nini? Heshima. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Tumalize, anayajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao. Wala yashfauna, wala hawaombei illa liman irtadha, isipokuwa kwa yule ambaye Mungu amejiridhisha naye. Wa hum min khashyatihi mushfiquna, na yeye katika kumchelea Mwenyezi Mungu wana wasiwasi. Lakini kipande hichi insha Allah taala tutakuja kukimaliza katika darsa inayofuata. Tufike hapa na nafikiri wakati umeingia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.